أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين وألحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إنا نسألك أن تحفظ وأن تنصر إخواننا المظلومين في غزة العزة. اللهم انصر عبادك المظلومين المستضعفين في غزة العزة. اللهم انصرهم بنصرك، اللهم الطف بهم بلطفك، اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم ارحمهم برحمتك. اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكس كل عريان، اللهم فك كل أسير، اللهم اقض دين كل مدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Ikhwani fillah, tukaendelea na darsa yetu ya Matnul Aqidati wat Tauhid baada ya kumhimidi Alhaqu Jalla wa Ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie somo zetu na ibada zetu, anusuru, awape faraja haraka ndugu zetu wa Gaza. Jana tuliishia katika kusherehesha aya huwa alladhi anzala alayka alkitab, na kusoma na kusherehesha yale maneno ya al-Imam al-Ghazali rahmatullahi alayh, na tukaishia hapa katika wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili al-ahadith. Hapa tulikuwa jana tukizungumzia masala ya ta'wil na tukajaribu kugusia hii ni aya, na ndipo tulipokoma. Mola subhanahu wa ta'ala alimwambia Nabi Allah Yusuf alayhi salam, wakadhalika yajtabika rabbuka, vile vile Mola wako atakuteua, wayuallimuka min ta'wilil ahadithi, na atakufundisha tafsiri ya mambo. Na tukanena kwamba tafsiri ya mambo yaliyokusudiwa hapa ni mambo yahusianayo na wahi, ni mambo yahusianayo na maandiko. Wayutimmu ni'matahu alaika, na atatimiza neema yake juu yako. Angalia, Mola subhanahu wa ta'ala azingatie kule kumfundisha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam ta'wili, tafsiri ya mambo yale yahusiana na wahi. Mola subhanahu wa ta'ala azingatie hilo ni katika neema yake juu ya Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Hakusema yuallimuka min tafwidh, min ta'wili al-ahadith, kwa sababu hadha huwa al-amru al-matlub. Thumma, kisha tukaendelea, wadaa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam libni Abbas faqal, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwombea Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, alisemaje? Allahumma faqihuhu fi ddini wa allimhu ta'wil, E Mola, mfakihishe huyu, mfahamishe, mwelimishe mambo yahusianayo na dini, na mfundishe tawili, mfundishe tafsiri ya maandiko haya, mfundishe tafsiri ya Qur'ani, tawil.
Na Abdullah ibn Abbas maarufu nani katika masala haya nini ya tafsiri al-Quran. Hadithi hii imepokelewa rawahu Ahmadu, imepokelewa na al-Imamu Ahmad jaladi ya kwanza hadithi nambari 266 na Ishaq mujallad wa 4 hadithi nambari 230, Ibn Hibban katika sahihi mjallad ya 15 hadithi nambari 531, Hakim mjallad wa 3 nambari 615, wasahahuhu, na hao wote ulamai hao wameisahihisha. Qala al-Hafidh, wamesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi al-Fath, katika kitabu chake Fathul Bari mujalladi wa kwanza sahifa 170, wa hadhihi da'watu, na hii dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwombea Ibn Abbas, mimma tahaqqaqa ijabatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fiha, ni katika zile dua ambazo kwamba zimehakikisha zimethubutu kabisa kujibiwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani yake. Yani hii dua ni katika dua za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zilizojibiwa, na sote tufahamu kwamba dua ya nabii hairejeshwi. Lima ulima, kwa sababu gani asema kwamba hii ni katika yale mambo ambayo kwamba imethubutu kabisa kujibiwa kwake, yani kujibiwa kwake watu, kwa sababu ijabatu dua, kujibiwa kwa dua kuna sampuli nyingi. Kuna kujibiwa kwa dua kwa kile ulichokiomba, ukajibiwa dua kwa kupewa kitu kingine bora kuliko kile. Zote hizo ni ijabatu dua. Taban, kwa hivyo asema hili ni katika suala ambalo kwamba kujibiwa kwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani yake ni thabit kabisa. Lima ulima, kwa lile lilojulikanwa au kwa vile ilivyojulikanwa, min hali Ibn Abbas, katika hali ya Ibn Abbas, fi maarifati tafsiri, katika kufahamu tafsiri al-Quran, wal fiqh, na fiqh fi dini, katika dini ya Mola subhanahu wa ta'ala, radhiyallahu anhu, Mola amridhie. Wal aqrabu, na suala ambalo kwamba liko karibu zaidi na ufahamu, anna almurada biha, kwamba makusudio yake fi hadithi Ibn Abbas, katika hadithi Ibn Abbas, alfahamu fi alquran, ni kuombewa kupata ufahamu katika alquran alkarim. Maana yani al-Imam Ibn Hajar asema kwamba makusudio ambayo kwamba yafahamika kwa ukaribu zaidi katika fahamu ya ile da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa Ibn Abbas ni apate ufahamu katika Quran. Wasahaha alhaditha aidan, na vile vile hadithi hii amesahihisha Sheikh Ibn Taymiyyah al-Harrani fi Majmu'i al-Fatawa. Huyu Ibn Taymiyyah al-Harrani katika Majmu'i al-Fatawa mujalladi ya 4 sahifa ya 400. Wa mutanaqidhu asrina fi sahihatihi, na bingo kujigonga katika zama zetu katika kitabu chake Sahiha. Ukisikia mutanaqidhu asrina katika vitabu vya Maulana ujue akusudia ni Albani. Kwa hivyo kwa nini alete maneno haya? Kwa nini alete maneno haya watu kina Ibn Taymiyyah na nini? Ni ile yani ni kama ule msemo usemao minfamika na dinuka, tuamiliana na wewe kutokamana na mdomo wako. Kwa hivyo kama nyinyi hamwakubali hawa labda tasihati za hawa ulama tulizowataja, basi hata hawa wenu pia. Maana kuna watu usipowatajia Albani, usipowatajia Ibn Taymiyyah, bado hujawatajia elimu. Sasa tumewatajia na hawa pia wenu pia wamezikubali, tanena nini? Taban wanasul mutashabih. Sasa hapa aingia katika kueleza ni nini nasi ambayo kwamba mutashabih, nini ni ipi nasi mutashabih. Asema wanasul mutashabihu, na nasi ambayo kwamba mutashabih huwa ma yahtamilu akthara min ma'nan, ni ile ambayo kwamba inabeba, inakubali kubeba zaidi ya maana moja, fi lughati al-arab, katika lugha ya Waarabu. Wanasul mutashabihu, na nasi ambayo kwamba ni mutashabih, huwa ma yahtamilu akthara min ma'nan, ni ile nasi ambayo kwamba Inakubali kubeba zaidi ya maana moja, fi lughati al-arab, katika lugha ya Waarabu. Fi lughati al-arab, angalia. Kwa sababu gani? Kwa sababu sharia imekuja katika lugha ya Kiarabu. Fayajibu fahmuhu, taban ni kama yale maneno ya Imam Ghazali tuliyosherehesha jana. Fayajibu fahmuhu, basi yapasa kuifahamu hiyo nasi, wa ta'wiluhu, na kuitolea maelezo. Tuko vizuri sana. Hasabal ayatil muhkamati, kulingana na misingi ya zile aya ambazo kwamba ni muhkamat. Liannahunna, kwa sababu hizo aya ambazo kwamba ni muhkamat, ummul kitab, ndio msingi wa kitabu. Hadhihi qaida muhimma jiddan, hii ni qaida muhimu sana, kwamba ni lazima zile nususi ambazo kwamba ni mutashabihat, ambazo kwamba ni zile ambazo kwamba zabeba zaidi ya maana moja, zifahamike kulingana na misingi ya zile aya ambazo kwamba ni muhkamat. Kwa sababu gani? Liannahunna ummul kitab, hunna ummul kitab, kama Mola subhanahu wa ta'ala alivyonena. Wa asasul muhkamati fi tauhidi, na msingi wa ayati hizo muhkam katika tauhidi, qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu mtakatifu, lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzawa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuwa na mfano wa chochote. Sah, hii ndio asasul muhkamat fi tauhid. Yani ukitaka kufahamu nasi yoyote aya ambayo kwamba yahusiana na tauhid, lazima uhakikishe kwamba huo ufahamu wako usitoke katika aya hizi, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, 3 mpaka 4. Kisha wa qauluhu ta'ala, na neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, laisa kamithlihi shay'un, hana mfano kitu chochote, Surati Shura ya 11. Wa amthaluha, na mfano aya kama hizi, hal ta'lamu lahu samia, Mola subhanahu wa ta'ala nena hivyo, hal ta'lamu lahu samia, wajua somo ya Mola, wajua yani kitu gani cha fanana na Alhaqu subhanahu wa ta'ala? Bila shaka wala raibi, hakuna. Lianna dhata Allahi subhanahu wa ta'ala majhulatun mutlaqa, kwa sababu dhati ya Mola subhanahu wa ta'ala ndiyo kitu ambacho kwamba hakifahamiki kiujumla kabisa. Wa kullu ma khatara bibalika fallahu ta'ala munazzahun an dhalik, kila ambacho kwamba wewe unakifikiria katika akili yako ujue Mola subhanahu wa ta'ala ni mwenye kutakaswa nacho. Yani kila unachokifikiria labda Mola subhanahu wa ta'ala yuko hivi, basi ujue Mola subhanahu wa ta'ala ni mwenye kutakaswa nacho. Wa amthaluha, na mfano hizo aya ni ipi? Kwa mfano neno lake Mola subhanahu wa ta'ala, fala tadribu lillahi al-amthal, fala tadribu lillahi al-amthal, msimpigie Mola subhanahu wa ta'ala mifano, msimpigie Mwenyezi Mungu mifano. Mola subhanahu wa ta'ala hapigiwi mifano. Sasa anapokuja mwendawazimu akakwambia kwamba Mwenyezi Mungu akitaka aweza kuketi katika ubawa wa mbu kisha yule mbu akambeba, Mwendawazimu wa hali ya juu, hamaqatun ma ba'daha hamaqa, ni upumbavu ambao kwamba hakuna upumbavu baada ya huo. Sasa anapokuja mpumbavu mwendawazimu akakwambia maneno kama hayo, bila shak wala raib, dharaba lillahi al-amthal, amempigia mifano Mwenyezi Mungu.
Na huku Mola kashakataza, fala tadribu lillahi lamthal, sithubutu kabisa kumpigia mfano Mola subhanahu wa ta'ala. Wa amthaluha wa mithalu lmutashabihi, mfano wa nasi ambayo kwamba ni mutashabih. Alayatu allati, ni zile aya ambazo kwamba yuhimu dhahiruha, dhahiri yake yadhanisha. Alayatu allati, ni zile aya ambazo kwamba yuhimu dhahiruha, dhahiri yake yadhanisha ithbata jarihatin, yuhimu dhahiruha ithbatu jarihatin, kudhihirisha kuthibitisha kiungo, au udhwin lillahi ta'ala, au dhahiri yake yadhanisha kuthibitisha kiungo, au yuhimu dhahiruha mushabahatu llahi subhanahu bikhalqihi, au dhahiri yake yadhanisha kufanana Mola subhanahu wa ta'ala na viumbe wake, min wajhin ma, kwa njia yoyote. Sah, zile aya ambazo kwamba dhahiri yake yadhanisha kuthibitisha kiungo, tabaraka alladhi biyadihi lmulk ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah, kama sayadrib alamthal, kama atakavyopiga mifano. Wa tariqatu bayani, na njia ya kubainisha, annal mutashabiha, ya kwamba ile nasi ambayo kwamba ni mutashabih, ghairu muradin dhahiruhu, ile dhahiri yake siyo ndiyo yenye kukusudiwa. Utajuaje? Utatumia njia gani ambayo kwamba itakufahamisha ya kwamba ile mutashabihi dhahiri yake siyo ndio yenye kukusudiwa katika sheria? Istihdharu nahwi qaulihi taala, asema njia kulifahamu hilo ni kuhudhurisha mfano wa kauli yake Mola subhanahu wa taala, ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah. Waovu siku ya Kiyama, mtu mwovu atasema ya hasrata, majuto yangu, ala ma faradtu, juu ya yale ambayo kwamba loyacha, fi jambillah. Hapo kumetajwa fi jambillah, katika ubavu wa Mwenyezi Mungu. Je, Mwenyezi Mungu ana ubavu? Mambo gani mtu aliyoacha yahusianayo na ubavu wa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu hana ubavu. Ai, maana yake ya hiyo jambu fi haqi llahi, katika haki ya Mwenyezi Mungu. Mtu mwovu siku ya Kiyama atasema najuta juu ya yale ambayo kwamba niliyoyaacha katika haki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala yuradu min dhikri lafdhi ljambi huna dhahiruhu, wala haikusudiwi kutaja tamko la ubavu hapa dhahiri yake. Wa huwa ithbatu udwi, naye ni kuthibitisha kiungo cha ubavu. Wakadha, na vile vile istihdharu mithli qaulihi taala, kuhudhurisha mfano neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hudhurisha hili neno, hudhurisha hii ni aya inenayo wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, katika surati al-Isra 24 Mola Subhanahu wa Ta'ala yonena wakhfidh lahuma, na wainamishie hao wazazi wako wawili, janaha dhulli, mbawa za nini? Za udhalilifu, minarrahma, kutokamana na masikitiko, kutokamana na kuwasikitikia hao wazazi wawili. Sasa suali linakuja, je, binadamu ako na mbawa za kuzinamisha? Bila shaka wala raib, kila mtu mwenye akili afahamu yaliyokusudiwa hapo si mabawa. Suala lilokusudiwa hapo wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, manake nini? Awasikitikie. Taban wa qawlihi ta'ala, na kuhudhurisha mfano neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakhfidh janahaka lilmu'minin, inamisha mbawa zako kwa waumini. La yuradu min hadha, haikusudiwi kwa neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala hili ithbatu ljanahi lmarufi, haikusudiwi katika hizi aya tuzisoma kuthibitisha nini mbawa ambayo kwamba yafahamika. Wa innama yuradu lmana almajaziyu, inayokusudiwa hapo ni maana ya kimajazi. Wa huwa alatfu, huruma, warahma, na masikitiko, walhanan, yani ni huruma, ni masikitiko, ni kuonea huruma, uwe na hanan, huruma kwao. Ndio makusudio kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aambiwa kwamba hao waumini wafanyie huruma, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kuwa mlaini kwa wao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, ungekuwa ni mzito wa moyo wewe ungekukimbia hawa. Kwa vile vile kwa wazazi waambie uwe na huruma, sio mbawa hizi. Sasa kwa wale suala ishkali na kuja kwa wale ambao kwamba wasema la, sisi vile vile dhahirul janahi ni hivyo hivyo, yani Qur'ani vile vile dhahiri, hakuna tawili, hakuna lolote. Sasa hapa nako tananaiye tasema vipi? Mushkila. Wakadhalika, na vile vile qaulullahi ta'ala fi haqqi alquran, kauli ya Mola subhanahu wa ta'ala katika haki ya Qur'an aliponena la yatihi albatilu min baini yadayhi, batil haingilii mbele yake, yani Qur'ani batil haiwezi kuingia mbele ya Qur'ani, baini yadayhi, angalia mbele ya mikono yake, wala min khalfihi, wala nyuma yake. Tanzilun, uteremsho huo, min hakimin, kutoka kwa mwingi wa hikma, hamidin, mwingi wa kuhimidiwa. Fussilat 43. La yuradu min dhalika ithbatu yadaini lilquran, haikusudiwi kutokamana na hiyo kauli ya Mola kuthibitisha mikono miwili kwa Qur'an, wala khalf, wala haikusudiwi kuthibitisha nini nyuma, kwamba Qur'an ina mikono, ina nyuma, ina kadha. La, wa innama almuradu, na hakika makusudio ya hilo majazu dhalika, ni majazi ya hilo. Wa huwa, nayo majazi yake nini? Anna albatila, ni kwamba batil, watahrifa, na uchakachuaji, wataghyira, na kubadilishwa, yani kubadilishwa kwa kuchakachuliwa, ghairu dakhilin alayhi, hivyo vote haviwezi kuingia katika Qur'an. Ndio makusudio yake. Tuko vizuri sana. Makusudio ya hii aya la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, haikusudii kwamba Qur'ani na mikono. Qur'ani hii tuko nayo, mikono yake iko wapi? Makusudio yake ni kwamba Qur'ani hii Mwenyezi Mungu ameihifadhi, haiwezi kuchakachuliwa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Wa mithluhu qawluhu ta'ala, na mfano wake neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala aliponena, in huwa, hakuwa huyo Mtume Muhammad illa nadhirun lakum, isipokuwa ni mwonyaji kwenu nyinyi, baina yadai adhabin shadid, mbele ya mikono ya adhabu kali. Angalia, yadai mikono, lakini je, makusudi yake ni mikono? Wal adhabu laisa jisman lahu yadan, nafahamika kwamba adhabu si kwamba ni kiwiliwili chenye mikono miwili. Kwa hivyo maana yake ni kwamba huyu Mtume Muhammad ni mwonyaji kwenu nyinyi, tuko vizuri sana, aonya adhabu ambayo kwamba iko mbeleni, adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akhira. Kadhalika qauluhu ta'ala, na vile vile kauli yake Mwenyezi Mungu mtakatifu, hikayatan an baadhi al-kuffari, akihaki maneno ya baadhi ya makafiri, annahum qalu, ya kwamba wao walinena iye, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, aminini kile kilichoteremshwa kwa wale waumini, wajha nahari, mbele ya mchana, wakfuru akhirahu, na kufuruni kile kilichoteremshwa mwisho wa mchana. Sasa hapo aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha nahari, uso, fasiri uso la La yuradu ithbatu wajhin linnahari, maksudio hiyo aya haikusudiwi kuthibitisha uso kwa mchana. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala hakusudii kututhibitisha kwamba mchana una uso, bimaana aludhwi almarufi, kwa maana ya kiungo cha uso ambacho kwamba chafahamika, fil badani, katika mwili. Idh naharu laysa lahu wajhun bihadha almaana, kwa sababu mchana hauna uso kwa maana ya uso huu, wala aidin, wala mtana hauna mikono kwa maana ya mikono hii, wala a'dha, wala mchana hauna viungo. Liannahu laysa jisman, kwa sababu mchana si mwili kwamba hivyo onekana za kushikika, la. Wa innama almuradu, na hakika makusudio, awalu nahari, mwanzo wa mchana. Aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha nahari, yani aminini kile kilichoteremshwa mwanzo wa mchana. Wabihi yatabayan, na kwa aya kama hii yadhihirika, inabainika, anna hadha, kwamba hii min majazi lughati fi lqurani, ni katika majazi ya lugha katika Qurani. Tutaka kufahamu wewe kwamba katika Qurani kuna majazi, hakuna majazi. Wewe hudhurisha tu aya kama hizi. Tuliwatolea mfano wa kisa cha yule pofu wa Kiwahabi aliofanya niqash na Al-Alama Abdullah Ash-Shinqiti. Katika hasha nambari 5 yasema Maulana, wa min huna, na kutoka hapa, yadhharu, yadhihiri, butlanu alqaidati allati, ubatilifu wa kanuni ambayo kwamba wadaaha salafiyuna, wameiweka masalafi, wamulakhazwa na ufupisho wake wa hiyo kanuni walioizua mawahabi, anna ma wusifa bi anna lahu wajhan, wasema kwamba ati kitu ambacho kwamba kilichosifiwa katika Qurani ya kwamba kina uso. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano lake Mwenyezi Mungu, wa yabqa wajhu rabbika, na utabaki uso wa Mola wako. Sisi twanena wa yabqa wajhu rabbika, itabaki dhati ya Mola wako. Wao wanena utabaki uso wa Mola wako. Kwa hivyo akatoa mfano aya hii, wasema wa in awwalnahu fi ba'dhi an-nususi bimaana dhati, asema hata kama tukiifanyia taawili katika baadhi ya nususi kwa maana ya dhati, waji kwa maana ya dhati, lakini wasema hadha la yanfi, hii haikanushi ithbata alwajhi alhaqiqi, kuthibitisha uso kihakika, yani uso huu, awil yadi alhaqiqiyya, au kuthibitisha mkono. Yani wasema hata kama baadhi ya sehemu tuweza kufanyia taawili kwamba uso ni kwa maana ya dhati, basi hii haimaanishi kwamba hakuna uso huu. Hapo hapo uso maana ya dhati, na hapo hapo uso kwa maana ya nini? Uso huu. Liannahu, wasema kwa sababu la yutlaqu lafdhu alwajhi aslan, halitumiki kabisa neno hili la wajhi illa ala man lahu wajhun aslan, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba ana uso. Yani wasema haitumiki katika lugha neno hili wajhi isipokuwa kwa kitu ambacho kwamba chenye uso, yani kitu chenye uso kiuhakika, uso huu ndicho ambacho kwamba chaweza kutumiliwa neno hili la nini? La wajhi. Wama dhakarnahu a'lahu yubtilu hadha al-iddia, na tulilolitaja hapo juu labatilisha madai haya. Vipi? Mola Subhanahu wa Ta'ala athbata alwajha linnahar, ameuthibitishia uso mtana. Je, mchana huu una uso huu waji hakiki? Bila shaki wala raibi hauna. Sasa vipi mseme kwamba halitumiki neno hili waji isipokuwa kwa kitu ambacho kwamba kiko na nini? Kiko na uso kihakika. Maana yake ni qaidatun batila. Na hawa wayumkin tatabu hadhihi alfikra, nawezekana kufuatilia fikra hii min kutubihim, kutoka katika vitabu vyao, muallafatihim walaqaidiyya, na kutoka katika vitabu vyao vya aqida. Min dhalika, katika hilo, yani katika hilo la kutetea hiyo kanuni walioizua, na hao ni mabingwa wa kuzua kanuni za kilugha, na hili tutakuja kulibainisha. Hata mmoja katika wanafunzi wa Maulana al-Imam Hassan bin Ali As-Saggaf, Ad-Doktor Nadhir Atawina, ameandika kitabu kabisa ambacho kwamba chaitwa Al-Qawaidu al-Lughawiyatu al-Mubtada'a, kanuni za kilugha zilizozuliwa. Mawahabi hao mabingwa wa kuzua kanuni za kilugha kwa sababu ya kutetea bid'a zao.
Min dhalika qaulu Ibn Taymiya, katika hilo ni kauli ya Ibn Taymiya fi Majmuu al-Fatawa, katika Majmuu al-Fatawa mujallad ya 6 sahifa 370, asemaje? Idha qalu, pindi wakinena, biyadihi al-mulku, ufalme upo katika mkono wake, au amilatuhu yadaka, au kitu hiki kimefanywa kimetengenezwa na mikono yako miwili, fahuma shay'ani, hivyo ni vitu viwili. Ahaduhuma, kimoja ya hizo vitu viwili, ithbatu lyadi, ni kuthibitisha mkono huu. Wathani, na kitu cha pili, idhafatul mulki, ni kutegemeza ufalme, wal amali, na kutegemeza kufanya kazi ile, ilaiha, kwa huo nini, kwa huo mkono. Kwa hivyo akisema biyadihi lmulku, asema hapo kuna maana hizi mbili. Maana ya kwanza ithbatu lyadi, kwanza hapo kuna kuthibitisha mkono. Maana ya pili kumtegemezea nini? Ufalme. Amilatuhu yadaka ni idhafatul amali ilaiha, yani ilal yadi au wathani. Na hii ya pili, yani mfano hii mfano ya pili, biyadihi almulku amilatuhu yadaka yaqau fihi tajawuzu kathiran, yani katika huu mfano wa pili kunatuka kupituka katika matumizi sana. Yani manake katika huu mfano aliotoa wa pili, amilatuhu yadaka, asema kwamba majazi huingia ndani yake sana. Tajawuz ni kupituka ile maana ya asili kwenda katika maana nyingine ambayo kwamba yafahamika kutokamana na siyaki na karina, kutokamana na mapelekeo ya maneno. Kwa hivyo asema huu mfano wa pili huingia ndani yake majazi sana, yani watu hutumia maana nyingi sana ambazo kwamba sio za asli. Ama al-awwal, ama huu mfano wa kwanza, biyadihi almulku fa innahum la yutliquna hadha alkalama, hakika wao hawatumii maneno haya illa lijinsin lahu yadun haqiqiya, isipokuwa kwa jinsi ambayo kwamba iko na mkono wa nini, wa hakika. Ni ile ile ambayo kwamba Maulana alosema kwamba yumkin tatabu hadhihi alfikra min kutubihim, kwamba wao wasema yani haiwezi kutumika kutegemezewa mkono isipokuwa kwa kitu ambacho kwamba kina mkono wa hakika, kina mkono. Hawezi kutumika uso isipokuwa kwa kitu ambacho kwamba chenye uso. Sasa mbona katika Qur'ani ni kinyume na hii kanuni yenu? Wala yaquluna yadul hawa, wala hawasemi kwamba mkono wa matamanio, kwa sababu hawa matamanio aslan hayana nini? Hayana mkono. Kwa hivyo wasema kwa mfano hawa hawezi kusema yadul hawa, mkono wa matamanio, wala yadul ma, wala mkono wa maji. Tuendelee utaona ubatilifu wake. Fahab anna qawlahu, basi jalia, fahab, basi jalia anna qawlahu, ya kwamba kauli yake Mwenyezi Mungu biyadihi almulku, katika mkono wake ufalme huko. Qad ulima minhu, hakika imefahamika kutokamana na hii kauli ya Mwenyezi Mungu, anna almurada biqudratihi, kwamba makusudio ya biyadihi almulku ni kwamba ufalme upo katika uwezo wake, katika uwezo wake, yani biqudratihi almulku, ufalme ni katika uwezo wake, uko ndani yake. Lakini la yutajawazu bidhalika, yani watu, yani haifai kupituka maana ile asili yani ya mkono na kuja kutumia maana hii ya kudra ya uwezo, ila liman lahu yadun haqiqiya, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba ana mkono wa hakika. Yani ni vile vile kama ule mfano wa maneno yao aloutoa hapa mwanzo kwamba wasemaje, wa in awwalnahu fi ba'd anna ma usifa bi anna lahu wajhan mithlu qawlihi ta'ala yabqa wajhu rabbika wa in awwalnahu fi ba'd an-nusus bima'na dhat. Na kwa mfano katika yadi pia, wa in awwalnahu fi ba'd an-nusus bima'na al-qudra lakin hadha la yanfi ithbat al-wajhi al-haqiqi au al-yad al-haqiqiyya. Maana yake ndio hii kauli ya Ibn Taymiyyah kwamba hapa hata kama tukifanya tawili hivi, lakini yani huku kufanya tawili hakutuzuii kuthibitisha kwamba ako na mkono kabisa, mkono, kwa sababu hili neno alyadi halitumiki kutegemezwa kwa kitu ambacho kwamba hakina mkono kiasli.
Yani lazima hicho kitu kiwe na nini? Na mkono. Hii ni kanuni wameizua. Intaha kalamuhu. Wa hadha, Maulana asema wa hadha huraun batilun, na huu ni upuuzi ambao kwamba batil kabisa. Wa hadha huraun batilun, na huu ni upuuzi batili kabisa. Wadalilu fasadihi, na dalili ya uovu wa kauli hii, kaulu shairi, ni kauli ya mshairi. Mshairi mmoja asema idha lailu adhwani, pindi usiku unaponiangazia mimi, basattu yadal hawa, hunyosha mkono wa matamanio, wa adhlaltu dam'an, na hudhalilisha machozi ambayo kwamba min khalaiqihi lkibru, katika tabia zake ni kiburi, lakini usiku unapoingia huyadhalilisha machozi hayo. Shnu basattu yadal hawa, hapo ndio mahalu shahid. Basattu yadal hawa. Ibn Taymiyyah asema la yaquluna yadul hawa. Ashair, mshairi huyu mkubwa asema basattu yadal hawa. Tufuate nani sasa? Na hii undhur diwana Abi Farras, angalia katika diwana Abi Farras mjalada wa 13, afwan sahifa ya 13. Wandhur Khizanatul Adab, angalia katika kitabu Khizanatul Adab libni Hujja Alhamawi mjalada wa kwanza sahifa ya 341, Tarikhu Damashqi. Fa inna fiha amthila min dhalika, kwani hakika katika hivi vitabu alivyovitaja kuna mifano ya mashairi kama haya yaliyotumika katika lugha. Kwa hivyo ubatilifu wa kanuni hii walioizua wadhih, uko wazi. Waqad allamana Allahu ta'ala ta'wila, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha ta'wili, haithu adhafa nisyana ilayhi faqal, vile alivyotegemeza kusahau akakutegemezea katika dhati yake. Faqala, akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala asema falyawma nansahum, leo tutawasahau wao, kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama walivyosahau liqaa yaumihim hadha, kukutana kwao na siku yao hii. Falyawma nansahum, limetumika neno nasia, angaa sisi ilmian hatufasiri kwamba leo tutawasahau. Falyawma nansahum, nisiani hapa kusahau huku ni muawal, kunafanywa taawil. Fanya taawili gani? Falyawma nansahum, leo tutawaacha, tutawapuuza, kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama walivyojisaulizisha kukutana na siku yao hii. Yani kama vile walivyojisaulizisha na siku ya Kiyama, pia leo tutawapuuza, tutawata. Qala subhana, vile Mola subhanahu wa ta'ala alivyosema, nasullaha, walimsahau Mwenyezi Mungu, fanasiyahum, Mola subhanahu wa ta'ala pia akawapuuza, akawatilia mbali. Innal munafiqina humul fasiqun, wanafiki hao ndio mafasiq. Tauba 67. Thumma fi mawdhi'in akhara nafa subhanahu, yani kwa nini tafasiri kwamba falyawma nansahum, leo tutawaacha? Kwa nini hatusemi Mwenyezi Mungu atawasahau? Kwa sababu gani? Kwa sababu thumma fi mawdhi'in akhara, kwa sababu katika sehemu nyingine pia nafa subhanahu an yusafa bin nisyan, Mola amekanusha kusifika na kusahau. Faqala, akasema wama kana rabbuka nasiya, wala Mola wako kamwe hakuwa ni mwenye kusahau, katika surati Maryam 64. Waqala, na vile vile Mola subhanahu wa ta'ala amesema qala ilmuha, akasema ilmu ya hizo karne za mwanzo, inda rabbi, ipo kwa Mola wangu, fi kitabin, katika kitabu maalum, la yadhillu rabbi wala yansa, Mola wangu hapotei wala hasahau. Taha, Firaun alipomuuliza qala fama balu lquruni lula, qala ilmuha inda rabbi la yadhillu rabbi wala yansa. Kwa hivyo huku asema falyawma nansahum, huku asema tutawasahau, huku asema la yansa. Kwa hivyo tukafahamu kwamba nisiani ya hapa si nisiani ya kusahau, ni muawwal. Saha wala eh? Wakadhalika aidhan, vile vile Mola subhanahu wa ta'ala qala, amesema Fi ayatin kathira, katika aya nyingi amesemaje? Liya'lama Allahu, ili apate kujua Mwenyezi Mungu. Walinalam, na ili tupate kujua. Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema maneno kama haya katika aya nyingi. Wa dhahiru hadhihi alayati, na dhahiri ya aya hizi mush'irun, zadhanisha biannahu ta'ala, ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, innama fa'ala tilka al-umura, hakika aliyafanya mambo hayo, liyaktasiba hadha al-ilma, ili achume ilmu hii, kwamba Mwenyezi Mungu aliyafanya mambo hayo ili apate kujua. Umaalumu, nafahamika, anna dhalika muhalun ala Allah ta'ala, kwamba hilo ni muhali kwa Mwenyezi Mungu, kwamba ati Mwenyezi Mungu afanya hivi ili apate kujua itatokea nini. Hapana, ni muhali. Mwenyezi Mungu ajua kila kitu mwanzo na mwisho. Wallahu jalla jalaluhu ya'lamu al-umura qabla husuliha, Mwenyezi Mungu alotukuka na kushinda ajua mambo kabla ya kuchukia. Fil azal, toka azali, toka enzi na enzi. Wa qabla khalqi al-khalqi qat'an, na kabla ya kuumba kabisa ajua kwamba huyu nikimuumba atafanya nini, itakuwaje, atakula nini, yani kila kitu ajua kitu kabla ya kutukia, lau kitatukia itakuwa vipi. Minha qauluhu ta'ala, mfano wa hizo aya ambazo kwa Mwenyezi Mungu yani zadhanisha dhahiri yake kwa Mwenyezi Mungu amefanya kitu hiki ili apate kujua, ni kauli ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema am hasibtum an tadkhulu aljannata, hivi mwadhani kwamba mtaingia peponi, mtaingia katika janna. Walamma ya'lamillahu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu bado hajajua, alladhina zahadu minkum, wale waliopigana jihadi miongoni mwenu, wa ya'lamu as-sabirin, na akawajua wale wenye subra. Kwa hivyo am hasibtum an tadkhulu aljanna, sisi tafasiri hivi mwadhani wale ambao kwamba hivi mwadhani kwamba mtaingia janna, walamma ya'lamillahu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hajawabainisha, hajawadhihirisha wale waliopigana jihadi kwa ninyi na akawadhihirisha wenye subra. Wa qawluhu ta'ala, na lake Mwenyezi Mungu, liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib, ili Mwenyezi Mungu ajue yule anayemwogopa kwa ghaib, yani yule anayemwogopa na hajamuona. Lakini hapo sio kwa maana ya kujua huku, ili amdhihirishe Mwenyezi Mungu. Wa qauluhu ta'ala, lake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa anzalna alhadida, na tumeteremsha chuma, fihi ba'sun shadidun, ambacho kwamba kiko na nguvu kali, kiko na mateso makali katika vita, katika mapambano, wa manafiu linnasi, lakini katika hali ya kawaida kina manufaa mingi kwa watu. Waliya'lama Allahu man yansuruhu, na ili Mwenyezi Mungu amjue yule mwenye kumnusuru yeye, wa rusulahu, na mwenye kuwanusuru na kuwatetea mitume wake, bilghaibi, kwa ghaibi, yani halikuwa hajawaona. Sasa hapa dhahiri yake kwa Mwenyezi Mungu amefanya hivi ili apate kujua hivi, lakini hapana, liya'lam Allah, liyudhhir Allah. Hadidi 25. Qauluhu ta'ala, lake Mwenyezi Mungu, wama ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, na hatukikijalia kile kibla ambacho kwamba ulikuwa ukikielekea, ushaona, ukielekea ni kibla kile cha Baitul Maqdis kabla ya kwenda kuelekea kibla cha ile cha Makka, illa linalam, ili tupate kumjua, yani ili tupate kumdhihirisha. Man yattabi'u rasula, yule ni nani mwenye kumfuata mtume, mimman yanqalibu ala aqibihi, kutokamana na yule ambao kwamba atarudi katika mila zake kabla. Kwa sababu kuna watu wengine baada ya kibla kile cha Baitul Maqdis kubadilishwa kikawa kibla ni kuelekea Makka, waliritadi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema hatuki, yani kile kibla mwanzo kukufanya wewe uelekee Baitul Maqdis ilikuwa ni ibtilai kwa baadhi ya watu, ni mitihani tumewapa baadhi ya watu. Bakara 143. Qauluhu ta'ala, lake Mwenyezi Mungu, thumma ba'athnahum, kisha tukawazindua, lina'lama, ili tujue, ayul hizbaini ahsa lima labithu amada, ni lipi katika makundi mawili ambalo kwamba lilodhibiti muda maalumu walioketi katika pango. Kahfi 12. Qauluna, lake Mwenyezi Mungu, illa lina'lama, ili tujue, yani ili tumdhihirishe, man yu'minu bil akhirah, yule ayaminio akhira, mimman huwa minha fi shakkin, kutokamana yule ambao kwamba kutokamana hiyo akhira yuko katika shaka, yani haiamini. 7:21. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo hizi aya zote dhahiri yake kwamba Mwenyezi Mungu amefanya hivi ili ajue hili, lina'lama, liya'lama. Tuko vizuri sana. Wa fil muqabil qala subhanahu, lakini kinyume na hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala asema Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, indahu ilmu saa, kwake yeye iko ilmu ya kiyama. Mwenyezi Mungu ajua kiyama kitatuka lini. Wa yunazzilu lghaitha, ndio mwenye kuteremsha mvua na ajua mvua itateremka lini. Wa ya'lamu ma fil arham, na ajua vitu gani, kitu gani kiko katika nini, katika mimba, ni mke, ni mume, ni kadha, ni yeye ndo ajua. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, na hakuna nafsi ambayo kwamba yajua kesho itafanya nini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna nafsi ambayo kwamba yajua itakufa katika ardhi gani. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa ilmu, ni mwingi wa ujuzi, ni mwingi wa utambuzi. Qala taala, vile vile Mwenyezi Mungu asema ya'lamu kha'inatal ayun, ajua khiana ya jicho. Wama tukhfi sudur, na ajua yale yaliyofichwa na vifua, katika kifua kuna nini. Qala taala, vile vile Mwenyezi Mungu asema ghulibatir rum, wameshinda Warumi, fi adna al-ardhi, katika ardhi ya karibu kabisa, ardhi ya karibu kabisa na bara ya Waarabu na nchi ya Waarabu. Wahum min ba'di ghalabihim, na wao Warumi baada ya kushindwa, sayaghlibun, watakuja kushinda. Kisa kirefu tabani. Fi bid'i sinin, katika miaka michache ambayo kama Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikadiria ni miaka 9, na ikawa hivyo hivyo, yani kabla ya kupita miaka 9. Lillahi al-amru min qablu min ba'du, amri ni Mwenyezi Mungu kabla ya hapo na baada ya hapo. Rum 2-4. Waqala ta'ala, angalia, yani huko Mwenyezi Mungu asema tumfanye hivi ili tupate kujua, lakini hizi aya zaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ajua mambo kabla ya kutukia, ajua mambo yaliyojificha, ajua mbeleni huko itatoka vipi, ajua hawa wameshindwa lakini mbeleni watashindwa. Qala ta'ala, vile vile Mwenyezi Mungu amesema wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ajua nyinyi hamjui. Baqara 232. Waqala ta'ala, vile vile Mwenyezi Mungu amesema wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Mwenyezi Mungu ajua nani mufsid, nani fisadi, nani mwenye kutengeneza mambo. Bakara 220. Waqala ta'ala, vile vile amesema dhalika, hilo, litaalamu, ili mpate kujua, anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardh, ya kwa Mwenyezi Mungu ajua yaliyoko mbinguni yaliyoko ardhini. Wa anna Allah, na yake Mwenyezi Mungu, bikulli shay'in alim, bikulli shay'in, nimpate kutambua kwa Mwenyezi Mungu ajua kila kitu. Maida 97. Qala ta'ala, vile vile Mwenyezi Mungu anasema wa indahu mafatihul ghaibi, na funguo za ghaibu azijua yeye, ziko kwake yeye funguo za ghaibu. La ya'lamuha illa hu, hazijui isipokuwa yeye peke yake. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, ajua vilivyoko bara vilivyoko baharini. Wama tasqutu min waraqati, na hakuna karatasi jani yoyote, hakuna jani lolote linaloanguka illa ya'lamuha, isipokuwa alijua. Wala habatin, wala hakuna tembe yoyote yaanguka, fi dhulumati al-ardhi, katika viza vya ardhi. Wala ratbin, wala hakuna kitu kibichi, wala yabisin, wala kitu kilichokauka, illa fi kitabi mubin, isipokuwa kipo katika kitabu chenye kubainisha mambo. Yani ajua kila kitu. An'am 59. Fal ayatul ula, basi zile aya za mwanzo, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillahu liya'lama Allahu waliya'lama Allahu, zile aya hizo muawwalatun, ni zenye kufanywa ta'wili, hazihukumiwi kwa dhahiri yake. Wahiya min babi tanazzuli, na hizo aya zimeteremshwa kupitia, yani ni katika ule mlango tu, tuko vizuri sana, min babi tanazuli, katika ule mlango wa kuteremsha ile khitabu ya Mwenyezi Mungu liuquli lkhalqi, kuishusha ile khitabu ya Mwenyezi Mungu yani kuishusha ile khitabu ya Mwenyezi Mungu ije katika mustawa wa akili za viumbe. Kwa sababu ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala atatumia khitabi yake yeye kama yeye, hatuwezi kumfahamu. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya sehemu ateremsha ile khitabi ya Mwenyezi Mungu, yani yale mazungumzo yake ayaweka katika stendi, katika steji ya ufahamu wa binadamu, yani ili tupate kumfahamu, ili tupate kumwelewa. Wahiya ala almulatafati fi lkhitabi liman la ya'lamu, wahiya na zile aya ala almulatafati fi lkhitabi zimekuja katika ule uslubi wa upole katika mazungumzo. Liman la ya'lamu, kwa yule ambaye kwamba hajui. Mtu akiwa hajui lazima umfanyie upole. Kakaulika, kama kunena kwako, liman yunkiru dhauba dhahabi, yule mtu ambaye kwamba apinga kuyayuka dhahabu, finari, ikiwekwa katika nini? Katika moto. Wa anta ta'lamu annahu sayadhubu, na hali ya kuwa unajua kwamba tukiweka katika moto itayayuka. Tuko hivi sana. Mwalimu wa kemia, ushafahamiana, amwambie mwanafunzi, ushaona, falnulqihi fi nar, basi hii dhahabu wacha tuweke katika moto, linalama ayadhubu amla, ili tujue kwamba itayayuka ama hapana. Yani kwa mfano mwambia hii dhahabu bwana, ukiweka katika moto yayayuka, lakini ngoja tuweke katika moto ili tujue, je, itayayuka ama haitoyayuka. Sasa je, wewe unapomwambia yule mwanafunzi au mtu ambaye kwamba hajui, wacha tuiweke katika moto ili tujue itayayuka ama haitoyayuka, ni kwamba wewe hujui mpaka pale utakapoiweka, ama yale ni mazungumzo ambayo kwamba wamkusudia yule ambayo kwamba wazungumza naye? Bila shaka wala raibi ni mazungumzo yule ambayo kwamba wamzungumzisha. Wewe wajua min qablu kwamba hii ni dhahabu, ukiweka katika moto yayuka. Huyu ndo hajui. Ndio maana kwambia watatuweke ili tujue. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu ajua kwamba hiki ni vipi, hiki ni vipi. Lakini kwambia wacha tufanye hivi ili tujue. Yani wacha tufanye hivi ili tukujulishe, ili tukudhihirishie. Ndio pale tukasema lina'lama ai linudhhira, ili Mwenyezi Mungu adhihirishe, ili Mwenyezi Mungu abainishe. Tuko vizuri sana. Taban mifano hiyo ni mingi, lakini hii yote ni mifano ambayo kwamba Maulana ajaribu kutukurubisha nini? Majazi tawili. Ajaribu kutufundisha kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha tawili katika Qur'ani. Mkitaka kulifahamu hilo, hebu leteni aya hizi na yani huu ni ufundi wa hali ya juu kabisa katika uandishi. Huu ni ufundi wa hali ya juu kabisa katika kutekeleza maana ile aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Hakuna tadabbur kubwa zaidi ya hii. Kukifahamu kitu, leta hizi kisha leta hizi. Hasa hizi utazifahamu vipi ukizigonganisha na hizi? Utazifahamu hivi. Wallahi ni ufundi wa hali ya juu sana. Jazahullahu anna khairal jazaa. Sio kuona mtu hapo kwamba apita asalibi kama hizi. Hizi ni asalibi za juu sana. Ya laita qaumi ya'lamun. Naona muda umeenda, tulisema tutazidisha dakika kidogo, kwa hivyo msitushangae. Lakini insha Allahu taala wacha tutawakaf hapa, tumezidisha na muda umeenda sana. Tutawakaf hapa. Biidhnillahi taala tutaendelea katika jalsa ambayo kwamba inayofuatia. Na wallahi hizi jalasati wallahi biudi tamani talabatul ilmi watazifuatilia na kuzingatia vizuri hizi kanuni, zitawasaidia sana na zitaondoshea ishkalati nyingi sana. Allahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.